بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuzungumzia katika vikao vilivyopita kadhaa kuhusu haki za watoto, kisha tukaanza kugusia baadhi ya nasaha muhimu sana kwa wazazi kushikamana nazo ili kuwalea watoto wao malezi mazuri. Na hili la leo ambalo tutaligusia ni jambo muhimu sana ambalo wengi sana sana katika wazazi wafeli wengi, na utakapolisikia utakubaliana mimi kuwa wengi katika sisi wazazi tukosea katika sehemu kama hii. At-tawjih wal-irshad fi bayan as-sawabi min al-khata, kumuelekeza yule mtoto na kumuongoza, bimaana njia ile unayotumia katika kumuelekeza na kumuongoza katika kumbainishia kuwa hili ni la sawa na hili ni kosa. قال الشيخ حفظه الله: لقد كان من الهدي النبوي العناية بصغار السن والنشء. Ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao alikuwa yeye mwenyewe akiufuata na akatuachia sisi mafunzo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwashughulikia watoto wadogo na wale wanaokulia. Yani hili jambo alikuwa akilishughulikia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mtoto uwe utampatiliza kuanzia akiwa mdogo, sababu kuna umri utakuja kufikia itakuwa umechelewa, pamoja na kuwa mtu hakati tamaa, pengine labda kabla ya hapo hakujua, kwa abadilika katika ule usulubu wake anavyomlea yule mtoto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapatiliza watoto kuanzia wadogo, kama faala sallallahu alaihi wasallam لما قال لابن عباس رضي الله عنهما وهو صغير، كما alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ibn ammi yake Abdullah ibn Abbas akiwa mtoto mdogo sana, amemwambia maneno makubwa mno ambayo leo pengine watu wazima wengine wasiyaelewe. Mtume sallama akamwambia akiwa kijana mdogo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua kijana Ibn Abbas akapanda naye juu ya punda, akamweka nyuma yake, kisha akamwambia, ya ghulam, Ewe kijana, na ghulam ni mtoto mdogo. Inni uallimuka kalimat, mimi nitakufunza maneno. Hebu tujiangalie sisi, hata siku moja pengine ushamuita mtoto wako kumwambia njoo mwanangu, kuna maneno nataka nikwambie, nikuhusie. Bila shaka yule mtoto atakusikiliza makini sana, kwa namna ulivyompa ihtimamu, umekaa naye kwa uzuri kabisa. Mwanangu, kuna maneno nataka nikwambie, yasikilize makini sana. Hapa Mtume sallallahu alayhi Ibn Abbas, ewe kijana, mimi nataka nikufunze maneno mazuri sana, sikilize vizuri. Na kweli Ibn Abbas akasikiliza na akayahifadhi yale maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Nini maana haya maneno? Wanaovyuoni waeleza kwa ihfadh hudud Allah, chunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwekea katika sheria yake, na Allah wewe atakuchunga na kukuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahaka, hifadhi mipaka ya Allah ewe kijana, daima utampata Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako katika mambo yako, akusaidia na kukufanyia sahali, huwezi kupata tabu maadamu wachunga mipaka ya Allah. Kisha akamfundisha tauhid, na ndio maana nikasema haya maneno wako watu wengine wazima na waenda kinyume nayo. Amwambia idha sa'alta fas'alillah, unapomuomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Unapoomba muombe Allah peke yake. Hivi ndivyo Mtume salama afundisha watoto tauhid. Akumwambia idha sa'alta fas'al al-Badawi wala Hussein radhiyallahu anhu wala fulan wala Allan wala nenda Mackinnon Road pale ukaombe wala fulani ukamuombe. Kinyume na wanavyofanya watu wengine, mpaka walinganizi wengine wakalingania watu kuwa haiwezekani bwana wewe kuomba mpaka kupitia kwao bwana, kuna waja special lazima upitie kwao. Mtume sana hakumwambia hivyo, hakumwambia hata niombe mimi, na yeye ni mbora wa viumbe. Amwambia idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba bwana muombe Allah jalla fi ula. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada utake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengine kama wana madudu kichwani, ukiwaambia maneno hayo, waona hata maji pia waambie usimwombe mtu bwana. Hizi akili za kikhurafi hizi. Hapa kinachokusudiwa ni kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa nani? Allah jalla fi'ala. Ama masala nipe maji, nipe pilau kwenye maulidi haya mengine, hatuzungumzii hayo hapa, sababu isije akili yako ikawa iko kwenye sinia tu, ukawa fikiria pale unapokula ukimwambia mtu nipe maji unaambiwa ni shirki. Hatukusudii huko kabisa. Hapa yakusudia dua unaoiomba, muombe Allah. Ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Kisha akamfundisha kuwa moyo wake wote auelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aamini qadara aliyoikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Jua ewe kijana, lau kama umma wote utakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote kile, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia.
Allah amekuandikia jambo fulani zuri litakupata, litakupata. Ikiwa hakukuandikia, hata wakakusanyika watu wote ulimwenguni kwa ajili ya kukuletea wewe manfaa, hawawezi. Na hili utaliona, kwani mara ngapi sisi huwa na ndugu zetu wagonjwa katika hali mbaya, twatafuta kila aina ya madaktari walio na ujuzi wa maradhi kama yale, na pengine kuna mwingine ambao hao hao madaktari walimtibu na Allah akampa shifa, lakini huyo mgonjwa wako ukaenda mbio, kila aina ya madawa unaoambiwa ukanunua, akapewa yale madawa anwe, adungwa sindano za madawa, madaktari wakusanyika watatu wanne kwa ajili ya kumshughulikia yeye. Lakini wallahi ikiwa Allah hakujalia manfaa ya kufikie, hawezi kufanya chochote. Tukamuona yule mwenzetu pole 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 mpaka tukamzika, hakuna yote aliyeweza kumfaa kwa chochote. Na watu wamekusanyika kikweli, mfano wa hii hadithi tu, watu wamekusanyika kikweli kwa ajili yake yeye huyu, ili apate shifa, ili Allah ampe shifa. Kila asbabu watu wakafanya, lakini Allah hajataka, Allah hajaandika yale manfaa yamfikie. Nani atasema hili jambo hajawahi kumtokea katika maisha yake, ikiwa si kwake yeye, kwa jamaa anayemjua katika jamaa zake, pengine wa karibu ama rafiki zake wangapi? Kadhalika walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, wakakusanyika watu wote kwa ajili ya kukudhuru wewe. Amwambia kijana mdogo maneno hayo, hawawezi kukudhuru wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika madhara atakayokupata. Hakuna anayeweza kukudhuru isipokuwa Allah anapotaka. Hakuna. Fikiria kijana akikulia na itikadi kama itakuwaje? Kweli atayumbishwa yumbishwa kijana kama huyo? Akulia na itikadi kama hii ndani ya moyo wake, atakuwa yuwatizama tizama, huyu ataninufaisha, huyu atanidhuru. Akulia kijana ikiwa itikadi yake imekita mizizi katika moyo wake sawa sawa, ajua mambo yangu yote namwegemezea nani? Allah jalla fi ula. Sisi si hivyo. Yule mtoto akilia tu, we takuitia sisi majitu. Ni mtoto aje sisi majitu nani? Jina kubwa hilo. Tena yatolewa na sauti ya juu, sisi majitu, sisi majitu. Mtoto ogopa. Ndio yakuzwa hivyo, wakuzwa. Na watoto wengine wakisikia dhana hulia, huogopa. Basi akifanya jambo, nitakuitia swala swala wewe, swala swala. Akuzwe yule mtoto na hofu. Wallahi alazim, akuzwe yule mtoto yuwakuwa akiwa na hofu kweli kweli, akiwa yuenda kwenye giza, wewe wajua kuna nini huko. Lakini kama angelikuwa anaambiwa wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa ma qad katabahu Allahu alayk. Hakuna chochote bwana, giza wala nini, kuna majitu wala kitu chochote, hamna kitu bwana. Wewe mtegemee Mola wako bwana, hakuna anayeweza kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari amekuandikia. Hivi ndivyo yuwakuzwa mtoto, si kutishiwa tishiwa na vitu ambavyo havimo katika ulimwengu. Wewe wajua kama wamtishia na kitu ambacho hakipo. Na ndio maana tukuliwa na jail ya vijana, kitu kidogo tuogopa ogopa kweli kweli. Yaani mtoto hana ile utulivu wa moyo wa kuwa mambo yake yote yamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Akitumwa dukani tu usiku, taa zikazima njiani, atifuka mbio huyo, mbio kweli kweli, haswa akiwa mpita chini ya mti. Tena huku kwetu akaujengea mbuyu itikadi, ukawa na mbuyu. Washasema wenyewe kila mbuyu na shetani wake, wasema hivyo. Wana methali hivyo ya Kiswahili, Wasema kila mbuyu na shetani wake. Wewe wakulia jua hapa kuna na ule shetani si mwezi na mimi atanidhuru. Kwa hivyo akiwa yuwapita tayari pale mwili wa msisimka. Kisha shambia ukiona mwili wasisimka hivi ujue kuna jambo baya pale. Kwa mambo yashaanza. Sasa tifka mbio. Mwana mtoto yuenda mbio kwa ametoa macho kweli kweli. Kuna nini? Ashatiwa hofu huyo kwenye moyo wake, aogopa vitu haviko. Vitu haviko kabisa, khayalat. Lakini ndivyo walivyolelewa. Makosa katika malezi. Mtume salama hakuwalea hivyo watoto, au walea watoto wakiwa mashujaa. Na ndio tutaona hapa mbele vijana wakawa wadogo, lakini waweza kufanya mambo makubwa sana na wakachangia pakubwa sana katika hii dini. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Amr ibn al-As katika ghazwat Badr kulikuwa na vijana wawili, yeye yuko katikati yao. Asema fanadhartu ilayhima fastasghartuhuma, kiwatizama wale vijana akasema roni, wamkuja kutafuta nini hawa watoto wadogo sana? Vijana wadogo wamekuja hapa katika vita, twenda kupambana na kina Abu Jahal na wengine hapa, yani sanadidu Quraish wako hapa, kisha hao vijana wamekuja mpaka hapa. Kama sikukosea ni majina yao ni Muadh na Muawidh. Katika hali yasema niko kwenye safu ile twapangwa na Mtume sallam, yule kijana katika upande wa kulia akaniita, ya ammi, aina Abu Jahal? Ewe ammi, Abu Jahal katika wale nani? Hao walikuwa katika Ansar, hawamjui Abu Jahal. Abu Jahal ni mtu wa Makka. Kamwangalia kabla ya kumjibu, yani rohoni, Abu Jahal wewe umjua Abu Jahal? Amuulizia Abu Jahal. Na Abu Jahal kule ndio anayepanga jeshi, ndiye anayeangaliwa kuwa ni shujaa kweli kweli kwao, katika shujaa wajinga wajinga wapumbavu yuko kule. Yani kwa wale washirikina yeye ndio uweko safu mbele kabisa. Kabla hajamjibu yule mwingine amvuta hivi kwa siri, yule mwenzake asijue, ya am, aina Abu Jahal? Amr As akauliza, akaanza na yule wa mwanzo, wama asaka an taf'ala bihi walimadha tasal anhu, wamuulizia nini, utamfanya nini wewe ukimwona? Yule kijana asema, mimi nimepata habari katika watu waliokuwa wakimuudhi sana Mtume Muhammad sallam ni huyu mtu aitwa Abu Jahal. Wallahi nikimuona leo mimi ama ni yeye, mmoja wetu katika sisi wawili atakufa leo. Na yule wa pili akamwambia hivyo hivyo, akamwambia kwani wewe Abu Jahal wamtakia nini? Asema mmepata habari huyo amuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi mmeapa wallahi leo nikimuona ni mimi ama ni yeye. Amr ibn al-As asema sikutamani kuwa baina ya watu wawili baada ya kusikia maneno hayo kama nilivyotamani kuwa na hawa vijana. Yani wamenitia moyo sana. Nikawaonyesha, mumuona yule pale anajitumbo hivi mkubwa jabali hivi, lakini jinga. Abu Jahal alikuwa na akili bwana, si ati ni mjinga kikweli, ni mjinga, lakini akili yake hakuitumia akili yake katika kumpeleka kwenye hidayah, na ndio maana likawa baba la wajinga, kwa sababu yeye hikma zake nini zote azitumia katika kuzuia watu kwenye njia ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambia vijana, mumuona yule pale Abu Jahal apanga safu, yeye hapa, wewe hapa, yule ndio Abu Jahal yule. Sema vita vilivyoanza waligeuka kama mwewe wale vijana, na wao ndio waliomuua Abu Jahal. Hao vijana wawili wote wakamrukia, wakamkata kata kwa mpanga mpaka akaanguka chini, kwisha. Vijana wadogo wakammaliza Abu Jahal.
Abu Jahal akiwa analala chini hivi, yuko katika hali ya kufa. Ibn Mas'ud alikuwa ni mwili wake ni mdogo na amekonda. Yeye akaenda akamketia kwenye lile tumbo lake pale juu. Waonaje, tumekufanya nini wewe? Asema wa anta ya ruwai'atul ghanam, basi wewe mchungaji mbuzi, lina kibri ili mpaka lafa lina kibri. Laqad irtaqaita martaqan sa'ba, wewe umepanda mahali pakubwa wewe hapo, yani katika tumbo lake pakubwa hapo umepanda tumbo. Kamkata kichwa, kampelekea Rasulullah, huyo hapa. Qala hadha fir'aun hadhihi al-umma. Mtume sallam akashukuru sana kuwa wale vijana wakaja, Rasulullah, mimi nimemuua, mimi nimemuua. Akasema nyote wawili mmemuua Abu Jahal, nyote wawili mmemuua Abu Jahal. Sasa huu ni mfano mzuri sana wa vijana wanapolelewa kisawasawa katika malezi mazuri, wanavyokuwa na mchango mkubwa sana katika dini. Si kuwadharau na kuwafundisha maneno ya, hebu fikiria kama hawa mfundisho Abu Jahal, huyo anapiga huyo, ngojeni tu, ana wakifika pale watakuwa fanya nini? Wamuogopa. Lakini hawa watoto hawakufikia pale, isipokuwa waliambiwa nyumbani pengine na mama zao na baba zao, kuna bwana mmoja aitwa Abu Jahal, mkienda huyo maliza, huyo ndio alikuwa akimfanyia Mtume salama kadha na kadha na kadha. Na wao kwa mahaba ya Mtume salama wakajenga ile kuwa sisi tukienda kule tumeambiwa ni Abu Jahal. Mfano mmoja tu mzuri sana wa vijana waliolelewa kisawasawa. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamlisha Ibn Abbas itikadi sahihi kama hii katika moyo wake, asema kisha akamwambia rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu ishaandika, kila kitu kimeandikwa, ishanyanyuliwa na nyaraka zishakauka, kila kilichoandikwa kwisha, kilichobakia ni wewe tu. Fanya zile asbab, ukipatwa na yenye kunufaisha ni Allah alikuandikia, ukipata chenye kukudhuru mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. هذه الكلمات العظيمة والوصايا الجليلة، haya maneno adhimu na nyasia tukufu hizi, awsa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghulaman saghiran, Mtume sallam amuhusia kijana mdogo wasia kama huu. Walam yattahimhu bi'adami al-idraki wal-fahm, wala hakumtuhumu huyu kijana kuwa hatoelewa, hatofahamu, bado mdogo. Hakumtuhumu. Kama yafalu al-ba'd, kama wanavyofanya baadhi ya watu, baadhi ya wazazi. Fayudayyi'u ibnahu, ikawa ampoteze yule kijana wake. Wayataghafalu anhu, afanya makosa pengine yule mtoto ajifanya kama hamuoni. Yataghafal bihujjati annahu la yudriku wala ya'i wala ya'qil, kwa hoja kwa huyu mtoto hawezi kunielewa, hawezi kufahamu nikimwambia, bado mdogo, hoja kama hizo. Hatta inna ba'd al-aba'i wal-ummahati yurassikhuna fi adhhani abnaihim annahum la yafhamuna wala ya'qilun. Na hili kosa kubwa sana, mpaka baadhi ya mababa na akina mama hili jambo huwalisha kwenye akili za watoto wao kuwa nyinyi hamfahamu, nyinyi hamuelewi. Sasa yule mtoto wa kulia, sielewi, sifahamu, sielewi, ile neno la rejelewa mpaka aona mkweli ni kweli. Na haya mambo yafanyika, hata maadui wa Kiislamu watumie maneno kama haya, watumia kuwa Waislamu ni watu wako nyuma, hawakusoma, wako hivi, wako hivi, mpaka tukapata baadhi ya, si watu wa kawaida, baadhi ya watu wanaojinasibisha na da'wa waweza kusimama mbele ya umma na wakazungumza, kwani sisi Waislamu tuna nini? Hatuna chochote sisi, hatukusoma. Angalia maadui walivyorejelea maneno mpaka wakapata watu kama hawa wasiojielewa Wakayaamini na wakayafikisha kwa watu. Kama vile kwa mfano leo utakuta wengi katika vijana katika masomo ya lugha ya Kiarabu wana udhaifu sana. Kwa nini? Kwa sababu waambiwa, wajua bwana, lugha ni ngumu, hii lugha nahu ngumu sana, balaa ngumu na ngumu, basi ngumu ngumu, basi akabeba ni ngumu, akabakia hivyo hivyo katika ujinga mpaka mwisho akata tamaa. Si ashaambiwa ngumu, basi akabeba ngumu. Na pengine yule mwalimu anayesomesha pale pia yeye ana fikra kama hizo, pamoja na kuwa yeye ni mwalimu, aambia wajua somo hili gumu. Sasa wewe utamfundisha nini mtoto? Ikiwa wewe umwambia yule mtoto kwa hili jambo nakufundisha ngumu, kama mbe huwezi kuelewa wewe. Wewe huwezi kuelewa wewe, sababu hichi nakufundisha ni kigumu sana. Makosa. Yawezekana kuwa jambo fulani ni gumu na ukamfanya mtu akaamini ni sahali na likawa sahali kwake, kwa uslubu unaotumia na maneno mazuri unayozungumza. Kwa mtoto usimlishe fikra kama hizo. Wewe huwezi, wewe huwezi kufanya chochote bwana, wewe bado mdogo wewe. Mtoto maskini atakuzungumza, nyamaza wewe, unaona watu wazima hapa. Ni kweli watu wazima hafai kuropokwa mbele ya watu wazima, lakini simuelekeze. Akitaka kuambia wewe nyamaza, wewe hujui chochote. Kila akizungumza kwenda zako, hujui chochote wewe. Basi yule mtoto yukulia, yeye hajui chochote, yeye hajui chochote. Badilisha uslubu wako mzazi, au utamkosa huyo mtoto. Badilisha uslubu wako mzazi, au utamkosa huyo mtoto. Kwa sababu ziko nchi tushaona ambazo vijana katika umri wa huyo mtoto wako wana mambo makubwa sana wayafanya kabisa. Na haya ukiangalia katika ulimwengu leo utayaona. Leo waweza kuambiwa mtoto wa miaka 12, 13, pengine yule baba afaa sasa hivi aanze kumfundisha baadhi ya mambo muhimu, asuhubiane naye, bado amchukulia ni mtoto mdogo haelewi chochote. Wakati kuna nchi nyingine huyo miaka 12 yuko biasharani, anuanua kama mvibofu nini, enda kuuza barabarani, sio anunua vitu gani enda kuuza, akirudi na senti zake tena iwacheka kweli, afurahi, ajinunulia mwenyewe vitu vyake nini, afanya shughuli zake tu. Kumbe kuna mwingine kule mdalla, awe kwambia wewe huwezi, wewe huwezi, wewe nyamaza, wewe huwezi ama wewe keti tu nyumbani. Basi atakulipa bili ya taa ajui. Jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a sabiyyin wa ra'a yadahu tatishu fi as-sahfati. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na Umar ibn Abi Salama, amekaa pamoja, akamkuta mkono wake wazunguka zunguka katika nini, katika sahani ya chakula, mara la kwa huku, mara la kwa kule, mara la kwa huku. Faqala lahu, Mtume salama akamwambia maneno ambayo hakuyasahau maisha yake. Ya ghulam, ewe kijana mdogo, samillah, ukitaka kula mwanzo sema nini? Bismillah. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na kula kile kilichoko chini yako, usirushe mkono huku na huku, kula kilichoko chini yako. Faadabahu wa allamahu, Mtume salama akamfundisha adabu, akamfunza ilmu huyu kijana. Wama qala, wala kusema hadha saghirun la yudrik utrukuhu yukhti, huyu mtoto mdogo hawezi kuelewa, mwache akosea kosea, lakini haina neno, mwache mtoto mdogo huyu. Na ndiyo maana kwa sababu ya uslubu huu mbovu leo tupata tabu. Wamuona mtu mzima bwana anwa maji kwa mkono wa kushoto bwana kwenye chakula, mara ngapi tupata tabu kuwakumbusha watu wengi, kwa sababu hakuambiwa kuanzia akiwa mdogo. Utamwona yuwala kwa mkono wa kulia, akifika kunywa maji ashika na mkono wa kushoto yuanwa maji. E bwana, tumia mkono wa kulia, shukran bwana, nasahau ulikuwa.
Ngojea apige tonge moja mbili azisikie tamu, akili yake yaruka. Tena ikiwa kile chakula kizuri kabisa ampikiwa na kasu, wala tonge la kwanza la pili ansahau, arudi tena maji. Baba wewe, si tunkwambia bwana ana sawa. Basi wewe sahau mara ngapi wewe? Mja wewe ukumbushwe mara ngapi? Basi si leo, kesho keti naye tena atarejelea hilo hilo, kwa sababu kuanzia mdogo hakuambiwa kuwa hili nkosa. Sasa lile jambo amekulia nalo limekuwa ni mazoea. Watu walikosea. Wewe waweza kuona jambo dogo, Mtume salama hakuliwacha, si dogo. Fa inna shaytana yaakulu wa yashrabu bishimalihi. Wewe unaje jifananisha na shetani? Kuna watu manake atakuuliza, yani kuna watu vichwa vyao mchunga, sijui kuna wengine ni makabeji yako kwenye kichwa ama ni akili. Yani mtu akuuliza wewe, kwani huku kuna na mkono wa kushoto ni makruh ama ni haramu? Antamu. Wewe uambiwe nini wewe? Eti auliza, tuseme kwa mfano makruh, ndio nini? Ndio maana yake fanya. La, ni haramu, kwa sababu haufai wewe Muislamu kujifanisha nani? Na sheitan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Wewe ushajua ni adui yako. Waambiwa ukila na kuna na mkono wa kushoto ni sawa na shetani. Hivyo ndivyo wanavyofanya shetani. Kisha wauliza makruh ama ni haramu, ili iweje? Ili usiambiwe tumia mkono wa kulia. Sasa huu ni mfano mmoja tu, mfano mmoja tu ambao si jambo dogo. Watu waweza kuona jambo dogo. Sasa ikiwa huyu hajui adabu za kula, atajua adabu za nini? Kitu ambacho kila siku akifanya hajui adabu zake, ataelewa vipi adabu nyingi ambazo atakikana ajipambe nazo Muislamu? Hakuna kazi. Nimewaambia haya nitayazungumza kwa kirefu kwa kukusudia. Nafanya kusudi hivi kutoa mifano mingi kwa sababu hili jambo watu wengi wakosea. Mtu amchukulia mtoto mdogo ana neno mdogo, usimchukulie hivyo. Mwache yule mtoto ajue kuwa yeye ana masuhulia. Ndio utaona mtoto mdogo kulia, lakini akili yake ya kiutu uzima. So mashallah, yule kijana akizungumza na wewe azungumza kama mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi aliyolelewa. Alelewa namna ile, akaa chini afikiria kama mtu mzima. Si mpaka watu wamefika miaka 20, 25, mijidude imekaa maskani tu, oh, vipi yacheka tu, kazi yake yacheka tu. Wallahi alazim, yani toto kubwa bana, kazi yake kucheka cheka tu na kufanya mizaha tu, yani yeye hana kitu chochote, hayuko serious kabisa na maisha yani. Yani ukimwona unajua this guy is not serious. Hii ndio maisha anaishi huyu. Ndio mpaka ile rais aliondoka alikuwa akisema ile ujinga iko hapa Kenya ni mingi sana, ile mingi sana kwa ajili ya mijitoto kama hii. Wallahi alazim. Nakumbuka niwape mfano ule ujinga ulioko kwa vijana. Tulikuwa majengo kule, jamaa kutengeza zile panda zile. Unajua panda? Haya. Wenda wakiangusha njiwa, kisha jioni waje pale washawachinja waje kula. Sasa kuna mwenzao mmoja alikuwa dedi, yeye haendi kuinda, yeye waje kula tu. Ikifika time ya kula, vipi jamaa? Nishakuja basi. Nasema huyu ngoja. Siku hiyo bwana wakaangusha kunguru. Wallahi alazim. Kisha wakamchinja, wakamfutua ile kunguru. Angalia yani Waislamu tena. Ndio naambia ule ujinga, kwa sababu wanalelewa kijinga kijinga, sio? Mambo yao ni jokes tu yani. Na kunguru ukishamfutua manyoa wamtofautisha na njiwa? Hamtofautishi. Basi wao kila mmoja akashika njiwa yake, yeye mwenyewe ashangaa leo ampewa njiwa mzima ashachomwa. Basi akala mpaka akamaliza. Nakumbuka hivi vijirani mwe. Allah yaghfir lahu warhamhu, washafariki. Alipomaliza kula Watu wacheka, yani kila mtu acheka. Jamaa wacheka nini jamaa, kuna nini? Ambiwa je, mkula nini wewe? Anasema sijui kunguru. Jamaa atia vidole humu ndani atakutapika. Maana sasa akifikiri na kula lile dude wa yule namla. Wallahi alazim. Na wenzake wafa kwa kucheka. Mvivu wewe, kila siku tuenda kuangusha sisi, wewe waja kula tu, leo tunkuwai leo. Sasa hawa ndio watakaonusuru dini hao. Wampa mwenzao nyama ya haramu ale, kisha wacheka. Mfahamu eh? Hawa ndio tena wakubwa wa vijana, si ati wadogo, watu wakubwa miaka 18, 19, 20 humo. Na hivi ndio vituko walikuwa wakifanya. Nikiwaambia mimi hili jambo nataka lisisitizwe sana. Hebu wazazi tuwafundisheni watoto wetu kufanya mambo kwa kuona kuwa wana masuhulia. Asema alana sara al-aba wal ummahat lilasaf yudafi'una hatta man jawaza marhalat al-bulugh. Leo imefikia hali wazazi wengine kina baba na kina mama huwatetea watoto wao hata waliofika marhala ya kuwa wamebaleghe, bihujjati annahu ma zala saghiran wala yudrik wala ya'rif, bado mtoto mdogo. Tena ambia bwana bado mdogo huyu, na yeye basi bado mdogo, yeye pia bado mdogo, yeye aona bado mdogo, yeye ashabaleghe miaka 15 16, bado aambiwa wewe mdogo bwana, wewe mdogo bwana, bado wewe bado mdogo wewe. Kwa akulia akili yake ikiwa yamwambia mimi naambiwa bado ni mdogo, bado ni mdogo. Na kweli hata wengine utaona watazungumza, akiulizwa umri wako, mi bado mdogo, kabla haja kujibu mi bado mdogo, na miaka ngapi? 20 tu. 20. Kuna nchi watu wana watoto watano wa sita wasimamia na mke huyo, na babake na mamake pengine yeye ndio wasimamia nyumbani, wamgoja yeye ndio watafuta riziki. Ankuwa ni sababu ya familia yake kule nyumbani wamsubiria. Allah anamjalia sababu ya kutafuta riziki akiwa na umri huo. Wewe bado mdogo mwana, yeye bado mdogo tu. Tena wengine hulala bwana, maskini hulala asubuhi ile, yalla yalla naamshwa alfajiri, answali nyumbani, arudi kulala, kisha kisharudi kulala atafutiwe na mamake. Kuna mmoja kule majengo kule atafutiwe mamake maskini, kutoka asubuhi amtafutia mbahazi za nazi, elewa, na mahamri, kisha mpikie chai ya maziwa. Mashaallah, akiamka kama mfalme. Njoo ameamka siku hiyo, pengine mamake labda amekuwa mchovu anchoka, akapitikiwa, hakuna mahamri, hakuna mbaazi, nitakula nini? Kuna maji ya choo. Ndio atakauambiwa hivyo. Lakini si malezi mabaya haya ambayo tuwalea watoto wetu, tuwakuza katika hali kama hii. Hii maudhu bado nitaiendeleza inshallah. Kikao kitakachokuja nataka nizungumzie ule umri uitwa huyu yuko kwenye adolescence huyu, sio ndio maana yuko hivi. Ni vijana nyinyi, tutakuja kuzungumza inshallah taala katika kikao kitakachokuja. Wale wanaosingizia kwa huu umri huu, yani ndio iwachukulia ndio njia yeye kupewa ruhusa kufanya uovu uovu na ubaya ubaya. Kwa kuwa nini? Wajua hii age hii, tutakuja kuizungumzia hiyo age na nini inshallah taala, na wazazi watakikana wadili vipi na watoto kama hawa. Hayo inshallah taala tutakuja kueleza, na ndio kumalizia haya tulianzia leo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.